Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pastor, mimi nashukuru Mungu. Nilikuja hapa last week part 1. Niliongea na wewe, kulikuwa na mapanya kwangu. Hizo mapanya sikukuwa ninaelewa ni mapanya ama ni nini. Lakini uliponiongelesha ukaniambia nikitoka hapa nitaenda nipate hizo mapanya asiko. Kweli kabisa, kuanzia siku hiyo vile nilitoka hapa nikaenda nyumbani, sikusikia hiyo panya hadi wa leo panya siko kwangu. Ninashukuru Mungu katika jina la Yesu.
Mpe Yesu makofi mazuri.
Amen.
Bwana asifiwe Pastor.
Nimesema panya ni mwanadamu tu, amekuja kwa njia ya panya. Kanyaga na kiatu aende.
Bwana asifiwe.
Mpe Yesu makofi mazuri. Nani mwingine?
Bwana asifiwe Pastor.
Karibu. Amen.
Nilikuja hapa meza ya Bwana ya Novemba, nikaleta msichana wangu wa kazi hapa hivi. Huyo msichana ameteseka siku nyingi sana. Alishika mimba yake ya kwanza akiwa form 2, na hiyo mimba alipata kupitia kwa kijana mwenye alikuwa anasoma na yeye. Sasa tukakuja na yeye hapa. Bila alipokea hiyo meza ya Bwana, akatoa sacrifice ya 50 bob zenye alikuwa nazo. Alienda hiyo hiyo siku jioni akafunguliwa. Alidelete namba za vijana wote wenye alikuwa nazo kwa simu. Ikabaki na ya baba mtoto peke yake. Vile ilibaki tu hivi, baba mtoto akaanza kumpigia simu. Kesho yake akaenda kwa nyanya yake akachukua mtoto, baba mtoto akamwambia niletee mtoto wangu. Tangia siku hiyo huyo msichana baba mtoto peke yake ndiye amekuwa akimpigia simu, anamsumbua kila wakati, unaendelea aje? Anaanza kupiga simu hata saa 11 asubuhi. Sasa hivi tunavyoongea, huyo msichana ako huko kwa bwana yake, alienda kuona mtoto. Bwana yake anataka akuje waishi pamoja na yeye.
Mpe Yesu makofi mazuri. Hiyo ndoa iunganishwe na ipone kwa jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina mimi naitwa Dina kutoka huko Mangaisese. Mimi nilikuwa tu mgonjwa mpaka bwanangu akanitoroka. Nilikuwa tu na mimba, nikasika mimba ya kwanza ikatoka, ya pili ikatoka, ya tatu sasa ikakuwa mbaya zaidi. Ndio bwanangu akanipeleka hospitali nikakosa kupona. Sasa akanitoroka. Sasa alikuja nyumbani kwetu, kazini yangu akanipigia simu akaniambia panda hapa kwangu, akatuma transport. Kwenda huko kwake akaniambia unajua Pastor Ezekiel? Nikamwambia mimi namuwatch kwa TV lakini sijawahi kufika kwa mkutano wake. Akanipea kitambaa, akanipea na maji. Kutumia hiyo maji siku ya kwanza akaniambia kuwa na imani, nikakuwa na imani. Kupeleka hospitali ile kitu ikatoka, ilikuwa nimesumbuka karibu mwaka na nusu. Sasa mimi nimepona, nafanya kazi, nashukuru sana Mungu amenisaidia.
Ushazaa?
Hapana, hiyo mimba ilitoka.
Haya, ushike mimba baada ya meza ya Bwana na uzae.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pastor, mimi tulikuja hapa na mama yangu on Thursday. Tulitembea na mguu kutoka Marani mpaka hapa bila hatukuwa na fare. Venye tulifika hapa ndani On Thursday.
Lini hiyo?
Venye tulifika hapa ndani niliambia mama alikuwa anajisumbua mwanza, ametembea sana akitafuta Mungu amsaidie kwa ndoa yake. Nikamwambia mama usijisumbue, leo wacha tutembee mguu, tukifika huko tutapata tu Mungu mwenye tunamtafuta. Tukafika hapa tukaomba, tukuwa hata na sacrifice. Sisi tukatoka tu venye ulimaliza nini, ulimaliza kuhubiri. Sisi kutoka hivi tukafika kwa rami na miguu, tukapata mzee mwingine alikuwa anatoka hapa ndani, akatuuliza mnatoka wapi? Tukamwambia tunatoka Marani, lakini hatukukuwa na fare. Tukapata na mtu mwenye alikuwa ni conductor, akatuambia tuende na 10 10 mpaka hapo side za kuingia Mosocho ndani. Kuingia huyo dereva, huyo mzee akatuambia chukua hizi 50 bob zenye mko nayo, hiyo yenye mko nayo muongezee, alafu ndio and then muone venye mnafika nyumbani. Pastor, tulifika salama, hata kama kulikuwa late, tulifika salama nyumbani. Aki naomba Mungu tu amsaidie mamangu venye anang'ang'ana kwa ndoa yake. Babangu ameoa bibi watatu, amsaidie awatenganishe au mabibi, abaki na ndoa yake venye.
Ndoa ya mamako ipone, ipone, ipone in Jesus mighty name.
Amen.
Mpe Yesu makofi mazuri. Nani mwingine?
Bwana Yesu asifiwe, Pastor.
Amen.
Mimi ninakushukuru, ninaomba huyu Mungu wako alisaidia mtoto wangu kijana.
Mahali tulikuwa tunashiriki kanisa la karibu na kwangu hapo, mtoto alikuwa anajifundisha upasta. Sasa huyu mama alimwambia aende kwa kanisa yake akuwe senior pastor, anampenda sana. Si kujua huyu mama tabia yake. Mimi niliamini huyu mama ni mzuri, atatusaidia tu kwa maombi, kwa sababu ni yeye ako karibu hapo. Wakati sina pesa ya kuja hapo, ninaenda huko. Sasa kumbe anapima mtoto wangu. Mtoto wangu alienda kujipangusa na hii kitambaa yako, na alikuwa na pomu.
Hiyo sauti toke hapa. Hiyo sauti ya hiyo mic itoke hapa. Endelea tu.
Alijipangusa na kitambaa hii, kitambaa yako nilinunua hapa, na alikuwa na hiyo pomu. Vile waliona hiyo pomu na kitambaa, alianza kumpiga vita. Akaanza kutuma wanaume wengine wadogo wake, enda mumuulize hiyo kitambaa, sitaki Pastor Giraki, sitaki Pastor Ezekiel. Wenye wanaenda huko watakuwa mapupu. Mtoto akikuja kwa nyumba akiniambia, mama, isikia jinsi huyu pastor aliniambia. Nikamwambia hapana, yeye ndio mbaya, pastor sio mbaya. Sasa hapo akaanza mtoto yangu vita kiroho na mtoto hawezi jua. Wacha mtoto tena afae nguo ngine, anafaa muunda wa Pastor Ezekiel. Anampenda sana, alisema atapima nguo kama hiyo. Sasa akaanza kumwambia siku ngine ati atampasua na hiyo kanisa ya Pastor Ezekiel, ama amtumie chinsuli hii vitu ngine apasuke
Atumie nini?
Kunguni. Sasa kuanzia siku hiyo,
Nani huyu anataka kutuma kunguni kwetu huko?
huyu pastor aliambia mtoto wangu kama hawezi kuacha hii kanisa ama ampatie kitambaa na maji amuombee amuondoe hii roho ya Pastor Ezekiel.
Atatuma kunguni.
Ama ampasue.
Kwangu. Kwangu. Eh?
Halafu sasa mtoto akaendelea na kichwa ngumu, akamwambia sitaacha Pastor Ezekiel, hata niko na picha yake kuwaonyesha. Wakaanza kusema amekuja na roho mbaya, inatoa watu kwa kanisa, wasirika, waimbaji. Sasa atampasua, atamfuatilia. Sisi hatutachenga hata nyumba yenye tulikuwa tunachenga. Na ukweli hiyo nyumba hakuna. Tunaendelea kukamilika. Siku nyingine,
Sasa unaenda kujenga nyumba.
amen. Sasa mahali walikondisia mtoto nyumba juu sina nyumba. Mtoto kuenda kwa kanisa akamtusi siku ya Sunday kama leo, na mimi nilikuwa hapa na mtoto alikuwa huko. Aki Mungu wako ni Mungu ni mwema, ninakushukuru. Sasa mtoto akaona hali imekuwa mbaya, akasema hiyo nyumba ataenda kulala. Kumbe ilikuwa mitego. Akakuja kwangu nikamkuta kwa nyumba. Nikamwambia ni nini? Ati mama, kijana wengine wawili wamekuja wa hiyo kanisa, wamenitaa jinsi nimeingia hivi. Wananipatia ufunguo ya pikipiki ati tushikilie tu hivi tuende kujisaidia. Mwingine anarudi kwa stage. Nikisika hiyo kifunguo ni ya pikipiki tu. Nikaangalia hivi na nikaangalia hivi, nikaonyeshwa hiyo funguo sio mzuri. Akaanza kusikia hakuna nguvu, anaanza kukaa kama wasimu, roho inampiga akimbie. Sasa kuwarudishia ufunguo akakuta wanasimama wanashikilia tu hivi, hawayuko kusaidia. Akawaambia hii kifunguo yenu ndio hiyo. Tangu siku hiyo mtoto alikuja kwa nyumba, nilikuwa na hiyo pomu, nikamfurutia hiyo pomu, mtoto akarudi nomo. Lakini wanaendelea kumsumbua. Ninaomba pastor uombee kijana yangu, bado anaendelea.
Ninachukua hiyo roho naregesha back to the sender.
Sasa pastor, naendelea kusumbuka hapo. Ni alafu nilipata kitu kingine kinarushwa kwa nyumba kama mkono wa mtu, alafu ilikuwa dudu hii sana siagi. Nikawekea chumvi nikatupa. Alafu mtoto wangu akaona mtu ananyosa mkono hiyo siku, anachipaka chifu, panga ikamkosa. Hiyo ndio napitia. Naomba uniombee na niko na asthma inanisumbua.
Kwa damu ya Yesu Kristo, boma lako libarikiwe na ujenge nyumba ya maana in Jesus mighty name.
Amen. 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 Asante.
Niongee. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa mengi ambayo amenifanyia. Niliweza kufika siku ya anniversary ya Thanksgiving kama siku ya kwanza hapa, nikiwa na mawazo mingi moyoni mwangu. Mimi nikiwa ni yule ambaye nimefanya kozi ya udaktari, niligraduate 2021 na sijawahi pata kazi. Nilikuwa nikiweka application sipati hata result.
Siku ya Alhamisi nilienda hospitalini nikaweka hizo application. Baada ya kufika kwa nyumba niliweza kuitwa na kusema fika kazini, umepata kazi. Namshukuru Mungu.
Ay, ay, ay. Ya, ya. Ya, ya. Ay, ay, ay. Ay, ay, ay. Ya, ya. Hivyo hivyo. Mpe Yesu makofi mazuri.
Jambo jingine, naomba afya kwa watoto wangu, wanasumbukana sana, pamoja na bwanangu. Mungu akaweze kutusaidia kwa familia.
Ushaitwa kazi? Hey. Hey. Simple like that. Una report lini?
Nimesha report hiyo siku nisha report. Jana nilikuwa huko na kesho pia niendelee na kazi.
Usha report.
Nimesha report.
Kesho ni unaendelea na kazi.
Naendelea na kazi.
Disemba hii iwe ni furaha kwako, kwako kwa jina la Yesu.
Amen.
Ukiambiwa New Life ni mbaya, mwambie tuende tuangalie kama ni mbaya. Hizo ushuhuda unazosikia, imagine alikuja hapa siku ya anniversary. Simjui. Siku ya anniversary alikuja kwa sherehe tu. Hiyo siku sikufanya hata deliverance, ndio? Sikuombea hata watu. Lakini alikuja na imani akasema kwamba nimefika kwa hii kanisa, huwa naisikia tu, nikitoka hapa nitoke na kazi. Ashabarikiwa na kazi. Si wewe pia utoke na kazi yako hapa. Nani anataka kazi apate? Nani mwingine?
Good. All the time.
Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi nami nashukuru Mungu kwa ajili ya uhai wa Abraham amenipa. Amenipa afya nzuri, amenipa watoto. Basi ninatoa ushuhuda wangu kwa maana Mungu amenitendea. Last month nilikuwa hapa meza ya Bwana, ulikuwa umetangaza kuhusu sacrifice site. Nami pastor sikuwa na pesa mingi, but nilikuwa nangojea kama namba yangu itafika. Kwa ujasiri nilikuwa na pesa kidogo, lakini nikajitia nguvu. Ulikuwa umetangaza kuanzia namba 10, namba 5, namba 3, namba 2 hadi namba 5 hadi ukamalizia 200. Pastor, nami Mungu alikugusa ukafikia kiwango yangu, nikasimama kwa haraka, nikachukua pesa, nilikuwa na 300, nikaweka tight 100, 200 kwa sacrifice ili nami nijiunge na wenzangu. Kwa ukweli basi Mungu amenisaidia tangu nitoka hapa, kazi yangu iko sawa. Hata nilikuwa ninapigwa vita mahali natandikanga juu sina stock, lakini Mungu wa ukweli amenitendea. Siku hizi vile nauzanga ninakanga na stock, hata makastoma ninayo, ninapotoka ninaporudi silemewi.
Mpe Yesu makofi mazuri.
Nashukuru Mungu.
Nenda uzidi kubarikiwa kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Nani mwingine? Kwa haraka haraka. Karibu.
Asante sana Pastor, nashukuru kwa sababu Mungu wetu yu hai. Mara ya kwanza nilikuja hapa na msichana wangu, nilikuwa na shida mbalimbali, lakini Mungu amenitendea. Mungu amenitendea makuu, sababu wakati nilikuja hapa nilikuwa na vita katika kanisa, tena nilikuwa katika kosi ya Destiny Bible College, sikuwa hata na veta za kumaliza. Wakati uliniombea huko ukaniambia mambo ya uchawi yameisha na Mungu amekufungua. Mungu alifanya ishara kubwa, nikagraduate, watu wakasimama katika mkono wangu, wakatoa pesa, nikagraduate wa November 15th. Saa hii nashukuru Mungu kwa sababu anaendelea kunitendea. Na ID yangu ndio sijapata, nilipoteza mwaka wa 2019, nimeshaenda huko kutafuta lakini sijawahi ipata. Naomba pastor uniombee nipate ID yangu. Nashukuru.
Na ndio ipate na uzidi kubarikiwa kwa jina la Yesu Kristo.